Vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama na majeshi yetu tuyape likizo siku 7 hapa Tanzania. Likizo ya siku ngapi? Aya, fumba macho, tufumbe macho wote. Siku 7 zinaanza sasa. Siku ya kwanza hamna askari. Siku ya pili hakuna askari. Siku ya tatu hakuna askari. Unapata nini yani kwenye ukifumba macho? Unaona nini? Yaani wezi, majambazi, wahalifu wote wanajua kabisa leo hakuna askari, goli liko wazi. Siku 7 kwamba Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan aseme askari wote kwenye nchi hii nawapa likizo siku 7, na nyinyi mkiwa hata uraiani mmevaa uniform, nguo za kiraia, mseme hatujihusishi na kazi yoyote ya ulinzi wa nchi, na sisi tunakula bata kama wengine wanaomwagilia moyo. Nini kitatokea? Kitakachotokea, mwenye nguvu ndio atakayeishi. Uongo kweli? Itakuwa survival of the fittest. Katika hizo siku 7, siku ya kwanza tu kama askari hawapo na nchi nzima inajua hawapo, aliyekuwa anataka kuwa na gari atakuwa nalo. Uongo kweli? Siku ya kwanza tu hiyo, ambaye hana hela atasema sasa ndo muda wa mimi nitembelee benki fulani. Uongo kweli? ATM zitabaki salama. Ikifika siku ya pili ya likizo yenu, kimsingi hakuna mtu anayemiliki mali. Uongo kweli? Na kama yupo anayemiliki mali ndio mbabe kuliko wote. Uongo kweli? Lakini ikifika siku ya tatu inawezekana tukawa na misiba kila mahali. Uongo kweli? Ikifika siku ya nne inawezekana majengo yameteketea kila mahali. Uongo kweli? Mpaka ikifika siku ya 7 ni nini kitakuwepo? Uumbaji wa Mungu utakuwa umetoweka, si ndio eh? Siku mnarudi likizo inawezekana hamna hata mtakachokuwa mnakilinda. Uongo kweli? Tutafakari tu hivyo. Lakini nchi yetu tumejenga tabia ya chuki, na chuki zinapandikizwa na raia wenzetu wachache wasiokuwa na mapenzi mema, kusemea vibaya wengine wanaotekeleza majukumu yao, na kuna wengine wanatumia hata hiyo fursa ya kutaka mamlaka na madaraka kwa kutengeneza fitina. Mifumo ya kisheria ipo. Tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazo sheria ambatano ambazo zinaendana na hivyo. Ukitaka uongozi au ukitaka nafasi ya ajira kuna utaratibu wake. Ukitaka nafasi za uongozi wa kisiasa kuna utaratibu wake. Ukitaka nafasi za uongozi kwa utaratibu wa kuteuliwa kuna utaratibu wake. Ukitaka jambo lolote kufanya biashara kuna utaratibu wake. Kwenu moja, mmekula viapo na mmeapa kuhakikisha mnaokoa maisha na mali. Mko tayari kufa, mko tayari kupata madhila, mko tayari kupata ulemavu kwa ajili ya mali zetu kuwa salama, kwa ajili ya maisha yetu kuwa salama. Yaani sisi tukiwa tumepiga usingizi totoro, hatujui chochote.